Oh, ah, kibuyu hicho, kibuyu cha mzee Kiboko, kibuyu hicho, kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho, kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho.
Lengo langu hii umeona?
Nimeiona babu.
Kwanza kazi yetu tumeikamilisha.
Ah, kazi yetu tumeikamilisha.
Sawa.
Na imeenda vizuri eh.
Sasa basi, kama wazungu wakikamilishaga kazi wanapigaga chazi.
Ah,
Uimanyite chazi.
Najua hiyo.
Sasa nataka nikwambie kitu kwanza, sawa eh?
Sawa.
Huu mzimu wetu unauona?
Ah, nauona.
Huu mzimu wa Kiduli.
Mzimu wa Kiduli.
Kiduli. Sawa eh?
Sawa.
Toka enzi hizo miaka hiyo tunakuja hapa tukiwa na shida. Sio shida labda kutafuta demu, sio shida hiyo mzee, sawa eh?
Sawa.
Yaani kama una shida, mtu anaumwa kama vile yule nani, yule mwanamke wako. Kwa hiyo si umeona tiba imepatikana?
Yeah, nimeona.
Si umeona?
Nimeona.
Kwa hiyo sisi toka miaka yetu tunaabudu mizimu. Sawa?
Sawa.
Vijana sasa hivi wanasema oh, sisi mizimu ni ushirikina, ni uongo mtupu. Hakuna mtu asiyojua mila na desturi. Sawa?
Sawa.
Ndio maana unakuta sasa hivi watoto hata wanazaliwa, utamkuta mtoto anazaliwa kichwa hana.
Kichwa hana?
Si ndio laana hizo? Kuto kuheshimu mizimu.
Ah, yani kichwa cha kuto kuheshimu mizimu, si ndio?
Sio kichwa iko, mtoto anazaliwa kiwiliwili hana.
Ah, sawa babu.
Sasa wewe nimekuangalia, nimekuchunguza, akiappearance yako, digrii yako, upole wako na hekima zako. Sawa mama, eti sawa mama, sawa baba.
Sawa baba, Sawa.
Sawa Jongo. Kwa hiyo lengo na madhumuni kukuita huku kwenye Kinyampasila, lengo langu hiki bwana inabidi nikukabidhi wewe.
Yaani unikabidhi kibuyu?
Ehe. Kwa sababu mimi kesho na kesho kutwa ninaweza nikawa andipela, yani nimekufa. Sawa eh? Kwa hiyo wewe ndo utakuwa mlisi wa hiki kibuyu.
Ah, babu mimi siwe, huu si uchawi kabisa, uchawi huu. Uchawi mimi kabisa, yani babu nataka nilisi uchawi.
Sasa wewe unasema huu uchawi, huu sio uchawi. Ndio maana hata yule mwanamke amepona, yule mwanamke wako kupitia hapa hapa. Na hapa usipokuheshimu hapa unakufa.
Ah, babu mimi siwezi kulisi uchawi. Na unajua kabisa mimi sijawahi kuanga. Yaani huu uchawi mimi siwezi kulisi. Huu uchawi kabisa huu.
Huu sio uchawi, ili ni tambiko.
Ah, si tambiko tunakuja hapa tunatambika kwa ajili ya familia. Tunakuja hapa tunatambika, tunarudi nyumbani. Sasa ukisema tena ukinipa kibuyu, maana yake tayari ushanitengeneza connection ya kichawi. Ah, babu mimi hapana hiyo.
Jongo. Naomba ukubali.
Ah, mimi siwezi.
Naomba ushike Jongo.
Ah, babu mimi siwezi kulisi uchawi. Yaani mimi siwezi kukubali.
Sio uchawi Jongo, wewe manyonyo yako, simekwambia sio uchawi. Tuongee mpaka mizimu inyanyuke saizi.
Ah, babu mimi nasema hiki sitaki. Yaani huu ni uchawi kabisa huu.
Jongo, huu sio uchawi jamani, hili ni tambiko. Manyonyo yako wewe.
Tambiko tuko hapa. Tambiko sinatambika hapa babu. Sasa ukisema tena nisije uchawi huu, mimi uchawi siwezi. Na unajua kabisa mimi siamini uchawi.
Oh shit, come on. Bwana Jongo, utashika usiki.
Ah, babu bwana, kama vipi kila mtu anatafuta njia yake. Mimi sitaki masuala ya kichawi hapa bwana. Ah.
Jongo, unanikataa?
Nakukataa.
Fanye kichogo kama mcha wa mavi tu. Na hivyo hivyo ndio maana nyie vijana sasa hivi hamtoboi. Miaka yenyewe 10, 15 chali andipela. Kuto kuheshimu mizimu. Mimi nina miaka sio 80, sasa hivi nina mwaka wa 150.
Na bado Mungu ameniongezea bonanza. Mjinga mkubwa we. Jamani mizimu nisameheni kama nimeongea kwa hasira. Ni vijana wa sasa hivi hawa jamani. Ukipata njoo wewe, ukikosa njoo kama usilale mchangani. Pata njoo bebe, ukikosa njoo bebe, usilale mchangani. Ukikosa njoo bebe, ukikosa njoo kama usilale mchangani.
Samira. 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 Wewe Samira. Samira. Ah, babu. Hivi unajua Samira sijamuona? Siongee utani ujue, nimefika hapa nimeingia ndani, nimeangalia ndani hayupo, nimeita sijamuona na haitiki, sijui atakuwa ameenda wapi. Siongee utani ujue babu. Au ulimwachia maagizo? Mimi nakwambia kitu cha serious. Wewe nenda muangalie ndani kama utamkuta Samira huko. Hayupo. Babu, Samira hayupo. Ingia ndani kama utamuona Samira. Kama mimi ninachoongea ndio utaamini sasa hivi. Au ulimwagizia? Ulimpa maagizo yoyote? Ah, yaani mtu namuongelesha alafu aongei. Ndio nini sasa?
Oh, ah, kibuyu hicho, kibuyu cha mzee Kiboko, kibuyu hicho, kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho, kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho, kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho, kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho.
Mama, nimekuja kumuulizia Samira, vipi alifika?
Naam. Samira?
Samira.
Samira hapa hajafika.
Kivipi yani?
Pole sana mwanangu. Unajua Samira? Ni jambo zito sana.
Jambo gani hilo mama?
Samira yuko mikononi mwa wachawi.
Eh? Yaani nashindwa kuelewa. Yaani Samira na wachawi, yaani kuna kitu gani hapa katikati ambacho mimi sikielewi? Mbona sielewi yani?
Yaani ndio hivyo. Lakini usichoke sana. Nitakuja kukuelezea vizuri.
Sasa mama, yaani kama unashindwa kuniambia mimi kitu kinachoendelea, wewe unafikiri labda kuna mwingine wa kumwambia? Yaani utamwambia nani? Kwa sababu kama mimi nimehangaika swala la Samira la kwanza lilikaa sawa, saa hizi tena unaniambia mara yupo kwenye mikono ya wachawi. Yaani nachoka kifupi mama yangu.
Usiwe na haraka. Mimi ngoja nifuatilie hilo swala. Tutakuja kuliweka vizuri. Sasa mimi ndo naenda kuliangaikia hilo swala.
Basi sawa.
Basi usiwe na wasiwasi.
Samira wachawi. Samira wachawi.
Ehe. Dogo vipi?
Sasa vipi?
Inakuwaje?
Ah, wewe nakujua. Yaani mambo yako ya ushauri ushauri mimi siyapendaji. Sijui umenielewa?
Tena?
Yaani wewe uko sawa ukimsimamisha mtu tu ushauri ushauri. Wewe baba ushauri.
Sawa, ila unapotea huko unakwenda.
Napotea wapi? Wewe ushawahi kuniona mimi napotea?
Kwa niaba ya hii kitu nilichokuelekeza, ndio maana nakwambia hivi, usipofuata ushauri utapotea.
Sikiliza nikwambie, wewe si baba ushauri. Yaani wewe cha kufanya unachohitaji kufanya sasa hivi ni maendeleo. Haya yatakuwa maendeleo yako. Cha kufanya wewe weka kibao barabarani, yani fungua tu hata gongele gongele misumari kwa kibanda, andika mimi baba ushauri. Hiyo itakusaidia. Lakini sio kwamba kila unayemkuta umshauri umshauri, unapotea. Wewe ndo unapotea, sio mimi.
Mimi napotea tena, sio wewe.
Sikiliza brother, achana na mimi. Wewe fanya mambo yako yani.
Sawa, unapotea lakini katika hilo.
Masuala ya ushauri mimi huwezi kunishauri, utanishauri nini wewe? Mtu mwenyewe bigi kabisa bonge bonge hivi utanishauri mimi? Achana na mimi babu.
Ubaya, ubaya, ubaya unaua mwanangu. Ubaya, ubaya, ubaya unaua mama. Watu ukipenda umekwenda, utafanywa chambo we nyama ya usiku. Ayo kwetu kubaya huku, ao kuna ubaya huku.
Wewe usijue kutongoza, ujue na kunong'ona mama, siku ya kufumaniwa dunia utaijua mama. Ao nigelele choni mama, angwa angwa awe nigelele choni mama, wa we nimekoma nimekoma kuzunguruka wani, nimeokota ushanga sijui mwenyewe nani.
Mzee Kiboko.
Karibu, karibu mama.
Asante, mambo zako.
Fresh good.
Samahani Mzee Kiboko.
Bila samani mama, karibu.
Mzee Kiboko, samahani. Unajua madhaifu ya mjukuu wako nimeyabeba mimi. Naomba unisamehe kwa hilo Mzee Kiboko.
Mama, labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho wewe ukijui. Sawa eh? Mimi nimeanza kuliona jua kabla ya nyinyi au kabla ya huyo mjukuu wako. Sawa, ndio maana mimi naitwa Mzee Kiboko. Sijui umenielewa kipande hicho. Kwa hiyo mama, mimi ninapopanga mipango yangu, mimi mtu akinivuruga mimi na maindi. Sijui umenielewa? Na mimi swala la mwanao wewe na mjukuu wangu, sawa, Jongo. Mimi nilijitolea tu kuwasaidia ninyi kwa sababu ya mjukuu wangu Jongo. Kunimanyite.
Nimekuelewa sana.
Umeona? Sasa mimi kuanzia sasa hivi mimi bwana sitaki ushirikiano wenu. Sasa sijaelewa leo hii umekuja eti kuniomba msamaha, kwani sisi tushawahi kuaga wapenzi?
Sijamaanisha hilo.
Kumbe
Mzee Kiboko, sijamaanisha hilo. Mimi namaanisha hivi. Jukumu la mjukuu wako nimelibeba mimi. Lakini pamoja na hayo yote nina shida, naomba msaada wako.
shida gani?
Mzee Kiboko, unajua mwanangu alitoka huko. Alitoka huko, lakini nyumbani hajafika. Yule bado anasumbuliwa na wachawi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ametekwa
Yaani haonekani. Kwa hiyo hata
kama alivyotekwa Mo au no, Roma, si ndio?
inaweza ikawa inafanania.
Basi tuangalie, anaweza akarudi Jumapili,
Jumapili?
si ndio? Kama watekaji wengi wanatoka Jumapili, sasa wewe unatakaje? Mimi mama, labda nikwambie kitu,
Ndio.
sambi unitindile malango. You know? You know me? Together forget.
Sijakuelewa mimi bwana.
Oh my God, oh shit. Kwa hiyo hapo hujanielewa. Yaani wewe ninavyokuangalia mwanao kama mwanao, sawa? Mwanao japo nilimpa 2 days, yaani siku 5.
Ndiyo.
Yeye akatoka nduki. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akasepa na kijiji. Sijui umenielewa kipande hicho. Sasa japo kaondoka siku 3 hizo, mimi naamini tu hata kama amemchukua hawezi kumfanya chochote. Ila sasa kazi kwako ndugu wangu, wewe ndio ushakula maji ya tunguli na lazima uwawe.
Sasa kwa nini iwe mpaka Jumapili jamani? Kwani haiwezi ikawa kabla ya Jumapili?
Sasa nyinyi si ndio wenyewe mnatoana ahadi zenu? Si kuna ahadi nyinyi mnazitoa, mna viapo vyenu nyinyi. Akimtoa mtoto wa huyu na wewe unamtoa mtoto wa huyu, mnamla nyama. Mashavu yamekushuka we mama. Mama we uone hata aibu. Mashavu yamekutoka kwa ajili ya kula mifupa tu ya binadamu mwenzako. Kwani nyie zombi au ndo hamjui? Eh? Mama, mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi kwa hilo sina msaada na nyinyi. Sielewi, yani mimi hata kama unionge mapenzi sina msaada na wewe.
Kwa hiyo huwezi kusaidia kabisa.
Yani I can't forget my mama.
Mungu wangu.
Sio umenimanya kipande hicho. Ila mwanao kama nilivyokuambia hawamuwezi. Katoka kwa mzee Kiboko. Sio umenielewa?
Kwa mwanangu ana usalama kabisa.
Usalama nayo, kazi ipo kwako mama.
Kwangu tena?
Kazi ipo kwako wewe na wachawi wenzako mliokula viapo. Kwa hiyo mimi swala la nyinyi msaada mimi nilishokataga. Na nilitoa msaada kama nilivyokuambia kwa sababu ya mjukuu wangu Jongo na yeye apate joto joto kwa mwanao. Sijui umenimanya kipande hicho.
Haya, nimekuelewa.
Sawa. Niruhusu na mimi. Wewe, we mama. Wewe. Mimi angenipa mapenzi ningemfikiria. We mtu unakuja kavu kavu tena anashika shika vidole. Mie mzee Kiboko nisaidie, anavunja vunja vidole kama unamtongoza mwanafunzi, funguka. Kama mama unanielewa we funguka tu. Mimi mbona baridi?
Kibuyu cha mzee Kiboko, kibuyu hicho. Kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho. Kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, oh, ah, kibuyu hicho. Kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho.
Babu. Ah, tuongee kidogo babu. Nakuomba kidogo tuongee babu. Ah, babu bwana. Babu njoo tuongee kidogo mara moja babu.
Koma we. Alafu nikwambie kitu. We nilikwambia nini wewe? Nakuuliza we nilikwambia nini wewe?
Ah, sasa si nani?
Nilikwambia nini? Jongo nilikwambia nini?
Ah, babu si tulishakubaliana babu. Si tumekubaliana babu, tumemaliza lakini.
Ukubaliane na nani? Sinaongea na wewe.
Babu mimi nimekuja kwa mara nyingine, yani nimekuja kwa kitu tofauti na unachofikiria wewe.
Ulikuwa unasemaje?
Sasa babu, yani kitu ambacho ukijui, yule mpenzi wangu yupo kwenye himaya ya wachawi mpaka ninapoongea muda huu saizi. Hapa ndo unapohitajika sasa msaada wako. Unabidi unisaidie kwenye hili. Yani hili saizi la moto tofauti na lile la kwanza lile.
Eti yo babu, nimekuja mchumba wangu yupo kwenye himaya ya wachawi. Kwa hiyo unatakaje wewe?
Wewe si babu yangu. Maana nahitaji msaada wako. Kwenye hili unabidi unisaidie. Maana hili mimi siwezi peke yangu babu yangu.
Nikwambie kitu kidogo tu. Sawa?
Sawa.
Mimi na wewe nani mkubwa?
Sasa babu, si unaelewa? Wewe ni babu yangu, ni mkubwa kwangu. Kila kitu kinaonekana wazi.
Unajua kabisa kama mimi ndo nimeanza kuona nini? Kuona jua. Sawa?
Sawa.
Sijui umenielewa? We jua umeliona ili kama mna copy tu na kupaste, lakini jua mimi ndo nimeliona zamani. Sisi wakati sisi tunalitengeneza jua kipindi hicho, mimi nipo. Enzi hizo miaka hiyo 50 nyekundu enzi hizo. Sasa we ndo maana nilikwambiaje mwanangu, mjukuu wangu Jongo, nimekukabidhi kile kibuyu. Nilikuwa na maana kwenye matatizo kama haya, likimtokea tatizo huyu unachukua kibuyu chako unaelekea kule mizimuni kwenda kuweka tambiko kwa ajili ya kuwanusuru watu. Mimi sio mchawi.
Sasa babu, mimi si tulishaongea, nilisema kwamba mimi siwezi kulisi kile kibuyu, ule ni uchawi ule. Yaani hiki mimi siwezi, yaani kifupi tu mimi siwezi kufanya hicho kitu. Yaani wewe mwenyewe unaelewa na tulishaongea tulishamaliza. Babu mimi siwezi. Babu mimi tuliongea vizuri tu nikakwambia mimi siwezi. Siku ile si tuliongea tulimaliza kila kitu. Mimi siwezi kulisi kile kibuyu, ule ni uchawi.
Sawa, umeongea pointi. Sasa mimi kukushauri na mimi siwezi.
Sasa babu hapo unanichanganya. Mimi nishakwambia we kama babu yangu kweli unabidi unisaidie kwenye hili.
Mimi sio babu yako kweli, mimi babu yako abandia.
Tatizo babu na masiala sana ujue. Ili jambo ninalokuambia ujue liko serious mpaka saa hizi, yani ni vita saa hizi vinavyoendelea huko ujue. Wewe ndo wakunisaidia, wakunikomboa mimi mjukuu wako ujue.
Jongo. Jongo, usitake mimi niyakondeshe mate yangu. Jongo, usinifanye mimi nitoke jasho la kwapa. Jongo. Jongo, usinifanye mimi nikapata mtetema kwenye moyo wangu. Jongo, nilishakwambia mimi sitaki. Sitaki Jongo, kwa sababu mimi nimekukabidhi kibuyu, wewe umekikataa. Sasa mimi msaada wangu uko wapi tena?
Sasa babu kunikabidhi mimi kibuyu na kunisaidia kwenye hili. Sasa yani kuna tatizo gani mimi kunisaidia tu?
Jamani, mimi sio mchawi.
Mimi nishasema siwezi kulisi babu, mimi nataka unisaidie.
Na mimi sitaki, sina issue ya kwenda kukusaidia wewe huko, tuelewane jamani hapo. Mbona tunaongea kama mtu na mke mwenzake? Si nimekueleza jamani, ulichokielewa wewe hapo nini? Jongo.
Kwa hiyo umegoma kunisaidia.
Sitaki.
Kabisa umenikataa.
Jamani, nimekukataa leo mpaka kesho amrikiama. Hata ukiona hivi mimi nimekufa, baba wewe, yani wewe jeneza usilishobokee kabisa. Yaani ukiona mimi nimekufa na napelekwa kuzikwa, wewe toka pale nenda guest kalale.
Unajua babu, nitaenda kuomba mizimu kule, nitaenda kusema kila kitu kwa sababu unajua kila kitu tunajua kwamba familia ikiwa na matatizo tunaenda kusema pale. Na wewe ndo kiongozi. Nimekwambia unisaidie kwa hili, utaki.
Sasa wewe nenda kwenye mizimu. Wewe kabla hujafika mimi nishaigongea simu nishawaambia.
Kwa hiyo umenikataa.
Leo mpaka kesho amrikiama.
Sawa. Si umenikataa?
It's fresh baridi mwanangu. Bwana nichukuliaje mimi mwenyewe muuni kishenzi. We vipi bwana wewe? Manyonyo yako bwana. Vijana sasa hivi mnaambiwa jamani mfanye tambiko anyanyanyanyanya. Wewe unajifanya shalobalo. Ovyo. Nani nimekukataa mazima manyonyo yako? Sawa sawa. Ndio maana moto hapa hauwaki. Kila ukitaka kuwasha moto unazima. Ukitaka kuwasha moto unazima. Kumbe najua kabisa kuna kibelenge kinakuja. Jongo wewe utakufa. Huku unavuta sigara. We shauri yako.
Mwenyekiti, samahani. Mimi nilikuwa namtafuta mwanangu siku zote, kumbe kuna mama ameficha mwanangu ndani kwake huko.
Hizo taarifa bwana kwangu hazipo.
Sasa ndio mimi nakwambia, naomba unisaidie mwenyekiti.
Kamficha kivipi?
Kamfungia ndani kwake, yani namtafuta wiki yote simuoni.
Una hakika?
Haki ya Mungu na uhakika. Kwa mwenyekiti, naomba unisaidie.
Ah, twende.
Ndio humu ndani.
Hodi. Mwenyewe.
Karibu. Karibu mwenyekiti.
Asante, habari saizi?
Salama mwenyekiti.
Kwema.
Leo umekuja kututembelea jamani.
Asiyakuja kwa heri.
Umekujaje?
Taarifa ambazo nazo, kuna mtoto yuko ndani kwenu hapa.
Mimi sina mtoto ambaye yuko ndani kwangu. Mimi nina mwanangu tu.
Una hakika?
Nina uhakika.
Unasemaje?
Mimi nina mwanangu tu, tunaishi watu wawili tu.
Kwa hiyo huyu mama huyu kaniongopea.
Kakuongopea.
Una hakika?
Nina uhakika.
Nitachukua sheria kali. Kumbuka unaongea na mwenyekiti hapo. Nitapiga simu polisi. Unakataa?
Nakataa. Mimi nina mwanangu ambaye anaitwa Irene.
Subiri chupi. Subiri polisi. Nitapiga simu polisi. Ije polisi hapa.
Ngoja nimuite mwanangu. Ngoja nimuite mwanangu.
Haraka.
Irene! Irene! Njoo mama.
Huyu mwanao unamfahamu? Kuna mwingine yuko ndani.
Hakuna mwingine babangu, mimi ndio nakwambia mwenyekiti, mimi nakwambia mwenyekiti hamna mwingine. Huwezi kulazimisha mwenyekiti, sisi tunakaa wawili.
Hakuna kataa.
Mimi nakataa. Usipige polisi. Usipige.
Kwa hiyo
Subiria kidogo. Hebu subiria.
umesema naye na mama mtu. Huyo nani huyo?
Mimi simjui.
Cheza serikali.
Mimi simjui.
Kamila, uko vizuri?
Niko vizuri. Ndio huyu mwanangu.
Ah, mchukue.
Njoo mwanangu.
Mama. Mama.
Mama.
Sikiza mama. Hiyo mwanzo na mwisho. Hiyo mwanzo na mwisho.
Sawa mwenyekiti.
Uko sawa?
Hiyo tukio ukirudia tena utalaumu serikali.
Nimekusikia mwenyekiti.
Utalaumu serikali. Wakati mwingine utakuja jeshi la polisi, tutakukamata wewe mhalifu. Sawa?
Sawa. Haitajirudia tena mwenyekiti.
Asante sana.
Haya. Sasa wameanzisha vita. Sasa mwanangu, nenda kachukue maji.
Mama, hebu nataka uniambie kitu kimoja. Ina maana kwenye hii situation naona unajihusisha, sio?
Situation gani sasa?
Ina maana uelewi? Eh?
Mimi nieleweshe situation gani? Sikuelewi, kwa inabidi niulize.
Kwa hiyo unataka kunitoa kafara mimi mwanao?
Kafara tena?
Kumbe yaani unaniuliza kafara, yaani unaelewa. Yaani unaelewa bado unaniuliza, sio?
Hivi wewe hapo.
Eh.
Kwa hiyo umeshajiona saizi umepona, uko vizuri. Kwa hiyo saizi sasa unataka uote mapembe, si ndio?
Sio mapembe mama. Mimi nimeshaambiwa, najua kila kitu. Yaani usinifanye mimi kama mtoto, mimi naelewa sasa hivi nishakuwa mama.
Hivi wewe na mimi nani anajua zaidi?
I say. Hebu kwanza naomba uniambie vizuri. Naomba uniambie, yani bado hujaniambia vizuri. Naomba uniambie vizuri. Kwa nini unajihusisha kwenye hii kitu? Kwa nini?
Kwa hiyo una akili sana kushinda mimi.
Licha ya akili.
Wewe baada ya kupona umekuwa na akili sana kushinda mimi.
Licha ya akili mama.
Sasa sikiliza. Kama umeshajiona umepona, umepata akili mpya, akili imefunguka upya, njoo taratibu.
Kwa mamangu unanizunguka, sio? Eh? Yaani unanizunguka. Mimi mtoto wako lakini unanizunguka. Aya, mtoto wa jirani inakuwaje? Yaani mimi mtoto wako tu unanifanyia hivyo. Mtoto wa jirani inakuwaje?
Mimi nimekuambia sijui kitu chochote.
Mama, mimi nishaambiwa kila kitu na wale watu. Usinibishie.
Hivi unajua wenzako wanakuzuga, wanakudanganya.
Wananizuga. Hawezi nizuga.
Sijui kitu chochote.
Mama huyo mwanao umzae kwa uchungu, kesho mle nyama wewe. Kwenu tambiko ni msiba, mnafanya kafara ndio tiba. Uchawi unaua wanao. Uo ubaya, uo ubaya, uo ubaya unaua mwanangu. Uo ubaya, uo ubaya, uo ubaya unaua mama. Watu ukipenda umekwenda, utafanywa chambo we nyama ya usiku.
Kumbe ina mbangeni.
Ayo kwetu kubaya huko, ao kuna ubaya huko.
Sijui nani tena huyu jamani. Katuma meseji kasema mambo mzee Kiboko. Jamani. Ngoja nimtupatike. Jamani naita. Halo. Safi wa safi me. Mzee Kiboko hapa. Kwenye laini. Sawa sawa. Ndio bwana. Una sauti nzuri. Sasa sikiliza sasa bwana, tunaweza tukaonana leo. Mimi niko mwenyewe sina demu wewe. Sasa mimi naitwa Mzee Kiboko. Wewe nani mwenzangu? Eh? Jini? Unaishi bali? Kata simu, kata simu, kata simu mama we.
Babu!
Nimelong namba.
Babu! Babu! Tunukanisaidia mamangu. Mamangu amezimia babu, tunukanisaidie. Babu! Babu naomba tunukanisaidie, mamangu amezimia. Babu.
We binti, nisikilize, usinikate mudi. Sawa? Usinikate mudi. We unakumbuka ulivyokaa humu ndani, nilikupa siku ngapi? Sasa mimi nikwambie kitu binti, sawa eh? Alafu usilie lie. Umenielewa? We nikikuangalia ni mtoto mzuri sana. Haupaswi kulia, sawa eh? Umenielewa? Hivyo basi mimi ulinikera kitu kimoja tu, na mimi nimekusaidia wewe kwa sababu ya mjukuu wangu, sawa? Lakini swala la mama yako, mama yako ana mchezo mchafu, mchezo michafu michafu ndo anayo mama yako.
Babu nisaidie.
Au usinishike.
Naomba babu nielewe kidogo tu. Kama ulivyonisaidia mimi kamsaidie mama yangu basi babu.
Usinishike.
Naomba babu nisaidie. Nielewe basi.
Sikiliza binti, sawa eh? Sikiliza. Nilikupenda ila nilikupenda, sawa eh? Ila mwenyewe umeshindwa, umeukaini upendo wangu kwako. Nimekusaidia vizuri. Baada ya kupona ukatoka nduki ukasepetuka. Alafu leo unakuja nisaidie babu, nisaidie babu. Mimi nikikwambia kama na mimi nina shida ukunisaidia wewe unaweza?
Shida mama yangu babu, mimi nampenda. Akifa mimi nitafanyaje sasa babu? Kanisaidie. Naomba.
Hebu naomba uondoke tu hapa. Sawa?
Sasa mimi nafanyaje babu sasa? Wewe ndo msaada wangu, nisaidie.
Usinishike, mimi nina ugumu, usinishike mama. Usinishike. We sikiliza sasa. Mimi cha kukusaidia, sawa? Cha kukusaidia. Mimi naenda na milindimo ya mizimu. You know? You know me? Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naenda na milindimo ya mizimu. Kwa hiyo mimi ninachokwambia, sawa, mama yako wewe hujui tu kinachoendelea. Na mateso yote yanayotokea haya ni mama yako. Sijui umenielewa? Yaani ni mama yako. Kwa hiyo cha kukufanya huyo mama yako kama anaumwa, muache aionje. Sawa eh? Mwache aionje huo mchezo wake mchafu.
Babu.
Yaani natamani hata nikukumbatie, sema ndio hivyo tu, dini hairuhusu. Nenda bwana, we nenda. Pole.
Babu, umeshinda kunisaidia kweli babu, mimi mjukuu wako.
Mimi kwa hapo mimi siwezi. Mimi kwa hapo mimi siwezi.
Analishepu, watu wenye shepu nayo wana shida. Alafu mama yako mwenyewe nani? Kigagula wewe. Shenzi sana. Eti mimi nimsaidie, mimi simsaidie hayo mambo hayo. Ah, ovyo. Unalia kisauti chembamba kama upo gesti. Ah, ndo nini sasa? Ndo mimi nimsaidie huyo mama yako, ndo unanijia mimi kwa mitego mitego. Eti ah. Ah. Ovyo. Kama ngedere anakata roho. Mimi mikazo, mimi mwenyewe muni wa mimi mwenyewe mikazo. Mama yako sana analeta mchezo mchafu, mimi mwenyewe mchezo mchafu na ujua. Eti kanisaidie mama, mama atakuwa amezimia, mama atakata roho, atakata roho, mimi ndo Israeli. Manyonyo mkubwa. Kajua mwenyewe. Sawa sawa.
Mbona kinyonge? Mimi ndo nilikuwa natoka hivi. Niambie.
Safi tu Jongo, yani nimetoka hapa kwa babu, nimekukosa kule kwa babu.
Ehe.
Yeah, nilikuwa na shida, twende basi kuongea na babu. Maana nimemwambia babu anisaidie, amsaidie mamangu amedondoka. Twende basi ukanisaidie kuongea na babu, amsaidie mama yangu.
Ah. Kifupi mimi siwezi kwenda kwa babu. Kwa sababu kama unavyojua wewe mwenyewe kwanza umeharibu. Uliambiwa ukae siku 5 pale ukakimbia. Alafu mimi mwenyewe kule nishaharibu. Babu hawezi kunielewa kabisa yani.
Sasa mimi nitafanyaje Jongo?
Ah, yani kwa upande wangu hapa sina msaada mwingine. Kwa sababu kama mimi mwenyewe nimeharibu alafu na wewe umeharibu, ni kipengele hiki. Hawezi kunielewa kabisa sasa hizi babu.
Sasa Jongo, mimi nampoteza mama yangu Jongo. Naomba ukanisaidie kuongea na babu Jongo.
Yaani hapa kikubwa zaidi labda wewe ukapambane tu namna ya kumsaidia mama yako.
Sasa mimi napambanaje? Wewe si ndio unajua jinsi ya kuongea na babu lakini.
Babu mimi nimeharibu, wewe unafikiri mimi kule nitaenda kuongea nini kule? Kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulianza kuharibu. Alafu mimi mwenyewe ndo sasa hizi babu hata hataki kunisikia chochote yani. Yaani hataki kusikia chochote kuhusu mimi. Wewe unafikiri nitakusaidia vipi hapa?
Wewe kidogo anaweza kukuelewa Jongo. Mimi anielewi babu, nishaongea naye.
Babu hawezi kunielewa.
Naomba.
Yaani babu hawezi kunielewa sasa hizi. Nakwambia kweli.
Sasa mimi naweza nikampoteza mama yangu Jongo. Na nisaidiaje? Kwa hiyo Jongo wewe ndio umekataa kunisaidia kabisa. Wewe msaada wako kwangu ni upi?
Yaani ukisema msaada, mimi nishakusaidia mpaka ukapona. Kwa hiyo ukisema mimi sijakusaidia hapo utakuwa unakosea. Kwa sababu mimi nishakusaidia mpaka ukapona wewe. Kwa hiyo ukisema sina msaada kwako ni uongo hapo, unaanza kujitetea vitu vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo mimi hapa kwa kuhusu mama yako tena mimi sina msaada. Kama babu ameshindwa kutoa msaada kule, ameshindwa kusikiliza, mimi mwenyewe hawezi kunisikiliza sasa hizi. Tushazinguana kwanza.
Kwa hiyo umeshindwa kunisaidia Jongo.
Mimi sina msaada hapa kwa sababu kama umeharibu kule wewe unafikiri nitakusaidia vipi? Mimi siwezi kukusaidia tena.
Lakini yule sio babu yako.
Elewa kwanza Kiswahili, hataki kunisikia.
Basi kama hutaki kunisaidia basi bwana, kama hutaki kunisaidia.
Samira.
Achana na mimi.
Samira. Samira. Nisaidie, nisaidie. Ushamsaidia mtu mara ya kwanza. Kazingua mwenyewe. Sasa hivi tena nimsaidie. Ah, shakuwa kipaumbele. Ndio mwenyewe.
Samira, nashukuru sana kwa kuitika wito. Unajua katika dunia hii ya sasa hivi Mungu zamani aliweza kunena na mitume na manabii kupitia malaika, lakini kwa sasa hivi ni mara chache sana malaika kuweza kushuka, na kama malaika wakishuka utakimbia. Kwa maana hiyo Mungu anawatumia wanadamu kama sisi kuweza kuwaelimisha watu, yaani yale mambo ya kusema kwamba malaika atashuka na mbawa ili aje akuelekeze namna ya kuishi awe maisha kwa sasa hivi ni kwa uchache sana. Mimi nimekuita hapa kama mwanangu, kama mtoto wangu, ni kushauri baadhi ya mambo. Manake maandiko yanasema kwamba ipo njia ambayo kwa mtu inaonekana ni njia iliyonyooka, lakini machoni pa Mungu ni njia ambayo imepotoka. Ni mambo mengi yametokea katika familia yako. Si muda mrefu umempoteza mama yako. Kuna matukio ambayo yameandamana, yameenda moja baada ya jingine. Kwa sisi watu ambao tunaangalia mambo kiroho, nimeona kabisa kwamba kuna kitu ambacho pengine wewe unakijua Au mama yako hata kabla hajafariki anakijua. Kwa hiyo kwa sababu umeshahangaika sana huko, na kama unavyokumbuka kwamba ulirukwa na akili, unaona eh? Lakini sasa hivi kidogo umekaa vizuri. Kwa hiyo nataka nikushauri jambo moja. Kama kuna njia potofu ambayo ulikuwa umeelekezwa, pengine umeingia kwa kujua au bila kujua, ni vizuri ungeweza kuachana na hilo. Lakini pia kitu kingine katika maisha haya huwa tunaangalia kitu gani kina faida sana na kitu gani kina hasara. Ili uweze kuambatana na kitu, unaangalia zile faida ambazo unazipata, na kama unafanya kitu ambacho hakikupi faida, basi bora ukakiacha. Kwa hiyo mimi nitaangalia maandiko kidogo hapa kukukumbusha tu. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 23. Hivi ni vitabu vya mwanzo kabisa katika Biblia. Wana wa Israeli walikuwa wanatoka kwenda nchi ya Kanani. Tutakwenda kusoma mstari wa pili, sura ya 23 mstari wa pili. Inasema kwamba usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeuka kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu. Unaweza ukaambatana na mkutano wa watu wachawi. Inaweza ikawa ni kwenye chama cha wachawi, chama cha watu ambao sio wacha Mungu, ukapotoa hukumu ya Mungu kwa sababu ya kuambatana na hao watu. Lakini neno la Mungu hapa linatuonya kwamba tusiambatane na watu hao. Lakini ukisoma tena mstari wa 7 anasema kwamba jitenge mbali na neno uongo, wala wasio hatia na wenye haki usiwaue. Unaona, katika vyama vya kichawi unakuta mtu anaweza kamuua tu mtu ambaye hana hatia, hajagombana naye, hajafanya naye chochote, kwa sababu tu mtu ana maendeleo. Unakuta mtu anamuua mtu. Kwa hiyo kwa mambo ambayo yamekukuta wewe katika maisha, umepoteza mzazi juzi, ninakuomba mwanangu, achana na hiyo njia potofu. Pengine unaijua au huijui, umeingizwa bila kujua. Ninakuomba ugeuke, ubadilike maisha yako sasa, na Mungu atakubadilisha, atakufanya kuwa kiumbe kipya.
Nashukuru sana ba mchungaji, nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Ni kweli nimepata matatizo mengi na nahisi unayajua ba mchungaji,
Ndio.
na nitajitahidi sana nitayafanyia kazi uliosema. Na Jumapili hii na nitakuja kanisani na naomba uniongoze sala ya toba.
Oh, itakuwa ni jambo jema sana. Mwenyewe Samira, wewe bado ni msichana mdogo. Mungu anaweza akabadilisha maisha yako, akakubadilisha kiuchumi, lakini atakubadilisha hata kimuonekano, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu anakugeuza, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Anakufanya kiumbe kipya ndani, rohoni na nje. Kwa hiyo nakukaribisha sana Jumapili uje, lakini kwa sasa tutamshukuru tu Mungu kwa ajili ya kikao hiki kifupi, kwa sababu Mungu naamini kwamba amekwisha kuweka mizizi.
Ndiyo.
Amekwisha kupanda mbegu, kwa hiyo anasubiri tu kuvuna. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kikao hiki kifupi. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Samira. Tunasema ni asante kwa kuwa Mungu umekwenda kupanda mbegu ya neno na linakwenda kufanya kazi taratibu. Asante Bwana hata kwa ajili ya siku ya Jumapili ambapo tutakuwa pamoja naye kule kanisani kwenye mkutano wa watu wote ambapo tutamuongoza sala ya toba. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amina.